Upande ya mbuzi taongea upande ya Galla goats. Inapatikana sehemu gani katika hii county ama wakina watu gani wanafuga? Pia ile mbuzi mwili kidogo, yani tunasemanga East African goats ambaye inawekwa na jamii kama Warendile, Samburu, Turkana, pia wale wa ndugu zetu kule chini upande ya Eldoret, Dassanech. Upande ya kondoo tunakuanga ile kondoo kichwa nyeusi, black headed Persian sheep, ile ambaye inakuanga na fat tail, yani mkia yake ni mzito. Alafu tuna compare na zile mkia mrefu kama ile ya Rendile, ile ya Turkana, Dassanech. Kwa hivyo nitaongea zaidi jioni na maziwa zaidi. Kwa hivyo ndio nitaongea zaidi kwa details, lakini sasa ni overview. Lakini ile ya muhimu kabisa, mfano ukicross mbuzi ya Galla goats na ile East African small goats ambayo inawekwa na Warendile ama Waturkana ama na Dassanech, kitu gani itatoka katikati? Alafu pia kondoo ni namna hiyo. So hiyo ndio hata upande ya ngamia ukicross itakuwa namna gani? Mimi naongea kwa sababu mimi pia ni breeder, nimecross wanyama kiasi, sio yote, nani na stahili. And tena tutaongea changamoto. Changamoto gani inasumbua hii indigenous breeds, hii mbegu ya kiasili. Siku mention upande ya ng'ombe, ng'ombe pia tuko na Borana bulls ama Borana cattle ambaye imeshika dunia mzima mpaka Australia, mpaka South Africa, mpaka ranches yote ya Kenya, ambaye nyingi zimeshinda hata ile agricultural show. So hiyo yote nitataja, lakini changamoto ni nini? Seme nikigusa tu kidogo changamoto, hii mbegu hizi dume inakuanga inbreeding. Baba kwa mtoto, yani hiyo ndio inbreeding sasa katika tuseme herds moja kama ni mbuzi ama ni kama ni ngamia, hiyo ndio changamoto moja. Na inbreeding yani unasaa baba nasaa kwa daughters yake, kwa grandparents yake, hiyo pia iko na changamoto yake. Ya pili, hii mbegu inaendelea kupotea kwa sababu watu wanakuja kununua dume ya ngamia, dume ya mbuzi, sana sana dume ya ngamia. Kuna zile ambaye imekuwa castrated, lakini kuna zingine ambaye mtu anauza dume akiwa bado finywa. So mbegu mingi muhimu sana watu wanakuja kununua kwa Chalbi, naenda upande ya Somalia, upande ya Moyale, Merille watu wanakuja kununua, inaenda upande ya Isiolo. Mimi nikitembea na gari naona dume mzuri sana ambaye inastahimili hii jangwa, inaondoka. Silaumu wenye anauza, lakini sometimes ni hakuna namna, lakini hiyo ndio pia ni moja. Tena saa zingine wacha nilete dume ambaye ama kike iko na maziwa ya kutosha. Hiyo pia tunaitanga mirgisa, yani ile iko na maziwa ya kutosha, hiyo iko na shida yake. Vile iko na maziwa, vile anataka chakula mingi. Na tena hii indigenous breed ya kienyeji ya kiasili hii inastahili tena changamoto ya chakula, yani inastahimili, yani iko na resilience. So nafikiri nitasimama hapo. Kwa vile nimesema jina yangu ni Tumal Orto, mimi ni livestock breeder kutoka sehemu za Maikona, na ndio sasa Ni tunafanya ushauri hata wale wanasikiza hii radio, baadaye ukipata information watafikiria tutafanya namna gani. Asante.